All the bodies were positively identified by their families.
Kilio na majonzi katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee hapa jijini Nairobi. Ni dhahiri kwamba haikuwa rahisi kwa jamaa na marafiki waliofika hapa kwa zoezi la kutambua miili ya wapendwa wao walioangamia katika ajali ya ndege siku tatu zilizopita katika msitu wa Aberdares.
We are really affected and shocked by this.
Washiriki wa Wanyonyi Wafula wakiwa bado wangali kukubali msiba huu uliowafika. Mvulana wa kwanza Robinson Wanyonyi alikuwa mmoja wa abiria katika ndege hiyo.
Robinson was a young man who is very hardworking and very responsible, very humble, well-schooled, and he was focused, doing business.
Hapa mashirika tofauti ya kiserikali yakiwa tayari kutoa ushauri na saha kwa familia zilizopoteza wapendwa wao. Kilio cha familia hizi zikiwa ni
We have confidence that we shall get a true picture, a true report, what really happened, what transpired.
Gavana wa Nyandarua Francis Kimemia akiahidi kuweka mikakati kabambe ya kushughulikia visa kama hivi endapo vitatokea siku za usoni.
We are going to set up a special team in the area, because it's an area very close to a very, very dangerous spot, so that we are able to respond more rapidly.
Ndege hiyo aina ya Cessna 5Y CAC ilipotea mwendo wa saa 11:30 jioni baada ya kutoka Kitale saa 10 jioni na kupoteza mawasiliano na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Ndege hiyo iliyokuwa imebeba watu 10 ilipatikana katika msitu wa Aberdare siku ya Alhamisi. Ni vidonda vya moyo kwa familia zilizopoteza wapendwa wao katika ajali hii ya ndege siku mbili zilizopita, na sasa wangali kusubiri ripoti kutoka kwa mwanapatholojia wa serikali ndiposa waanze matayarisho ya safari za mwisho kwa wapendwa wao. Kazogunga, Citizen Nipashe.